Waziri alipenda kukutana na management ya wizara kwa maana ya makao makuu, lakini pia kukutana na ofisi za mikoa, na kwenye hizi ofisi za ardhi za mikoa zimehusisha watendaji wote wa sekta waliopo wanaofanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba waliopo kwenye idara ya upimaji, mipango miji, uthamini, usajili wa hati, upimaji ardhi pamoja na mabaraza ya ardhi na nyumba. Lakini kikao hiki kilitukutanisha pamoja na vyuo vyetu viwili vya maana ya Morogoro pamoja na Tabora, lakini pamoja na shirika letu la nyumba la taifa pamoja na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, kwa sababu ni sehemu ya wizara. Kwa hiyo tulikuwa na kikao chenye mafanikio makubwa ambacho kilishwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe kama nilivyosema, na maudhui makuu ya kikao hiki kilikuwa ni Mheshimiwa Waziri kuwasikiliza watendaji wa sekta, lakini pia na kutoa yeye mwenyewe anaona sisi tupite kwenye mwelekeo gani ambao yeye anapenda sisi tutumike. Kwa hivyo ulikuwa ni kikao kizuri ambacho Mheshimiwa Waziri alipata nafasi ya kutueleza tunatakiwa tufanye nini kama watumishi wa umma.
Sisi kama mkoa wa Lindi, ushiriki wetu katika kikao hiki ulikuwa ni ushiriki mzuri sana, kwa sababu katika mkoa wetu wa Lindi kuna fursa nyingi ambazo Wizara ya Ardhi imetupatia. Kwa mfano, sasa hivi tuna mradi wa upimaji wa viwanja eneo la Mto Mkavu kule Mitwero, ambao ni mradi mkubwa unazunguka mradi mkubwa wa kimkakati wa serikali wa NLG, ambao ni mradi mkubwa wa uchimbaji wa gesi ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kuanza kutekeleza muda sio mrefu. Kwa hiyo pale Wizara ya Ardhi imetoa karibia fedha za Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambayo imeitoa katika manispaa ya Lindi, na pale tuna viwanja, tuna mradi. Kwa hiyo kupitia kikao hiki nimepata nafasi ya kuwaeleza na kuieleza wizara, lakini pia kupitia foramu hii pia kuwaeleza wananchi wa maeneo mbalimbali kwamba kuna fursa hiyo. Lakini pia kama wizara kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Lindi, pia tuna mradi wa viwanja katika eneo la Ngongo. Ni eneo kubwa ambalo kwa kiasi kikubwa tunatarajia linazunguka ujenzi wa chuo kikuu ambacho kinajengwa cha Dar es Salaam.
Naitwa Mwendwa Mgulambwa, ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya Ilala, lakini pia ni kaimu msajili msaidizi wa mabaraza ya ardhi na nyumba katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tumeshiriki kikao kazi na sisi mabaraza ya ardhi na nyumba tukiwa kama idara mojawapo ya wizara, tumejifunza na tumeelekezwa na viongozi wetu kuhusu mambo yanayotakiwa na mambo namna tuenende katika idara yetu. Kikubwa sisi tuna idadi zetu za cases na namna ya kuhudumia wananchi, namna ya kutoa elimu kwa wananchi katika kupunguza migogoro ya ardhi, lakini pia na idadi ya cases katika kupunguza migogoro ya ardhi katika mabaraza ya ardhi. Kwa sababu mabaraza ya ardhi ni kama mahakama za ardhi katika wilaya, na kwa sasa tuna wilaya karibia zote. Ni kiasi kikubwa sana cha mabaraza ya ardhi yameshaanzishwa na tunaendelea kutatua kama tulivyoelekezwa, ambavyo tunaelekezwa kila siku, na sisi tunajitahidi kuendelea kutatua migogoro ya ardhi kwa haki na kwa wakati.
Naitwa Frida George Mwasulama, ni msajili wa hati msaidizi mkoa wa Songwe. Tumeshiriki katika kikao kazi hiki ambacho tumepewa maelekezo na tunakwenda kutekeleza maelekezo hayo, ikiwa ni pamoja kutoa hati kwa haraka kwa wananchi ndani ya siku 7 endapo nyaraka zake zote zimekamilika, na sisi tuko tayari katika kutekeleza maagizo hayo ili kuwafikisha wananchi pale mahali wanapotaka kwa mujibu wa maelekezo ya wizara na viongozi wake.